Karibu.
Asante. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima na wewe unaniona hivi.
Sawa. Ashura,
Ongea na kusikiliza vipi?
samahani sana.
Umekosa nini?
Mi najua nimekukosea vya kutosha tu, na hakuna binadamu ambaye amekamilika katika ulimwengu, na hakuna mwanaume yoyote ambaye amekamilika na ametimia. Ashura, nimeamini kuwa wewe ndio ulikuwa chaguo langu. Hakuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kuwa chaguo langu. Nilifikiri napokwenda ni sehemu sahihi, lakini sio sehemu sahihi. Naona nimetenda makosa na nimekukosea. Ashura, kwako ndo ulikuwa sahihi. Kweli mimi Ashura nimekosea, na leo hii nimebeba gunia la misumari alikuwa kichwani kwangu kuna uwalaza.
Umemaliza? Kwanza nikupe pole. Na umechelewa. Yule mwanaume ambaye nilimfikiria katika maisha yangu atakuja kuwa mume wa watoto wangu, haupo tena kwenye moyo wangu. Na nimeshakusahau na sasa hivi naendelea na maisha yangu, na maana unaniona nipo kama nilivyo.
Ashura, please, naomba unisamehe. Kweli mimi nimekosea, ni mkosefu. Nimeamini kuwa wewe ndo ulikuwa mwanamke wangu wa ndoa, lakini mimi ndo mkosefu, nimekosea. Nilikuwa sijali hisia zako, nilikuwa sijui umuhimu wako. Nimejua, naomba unisamehe.
Wewe, naomba usijipigishe magoti. Naomba unyonye mbaranga zako uondoke. Umenisikia eh? Toka kwetu.
Wewe ni mtu gani usiyeelewa? Nipo ndani lakini nafuatilia maongezi yenu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo Ashura ndo kawa mzuri, sio? Ashura alikupenda sana. Wewe wakumliza mimi mdogo wangu. Kwa hiyo kwa kuwa umeenda huko ukitafuta ambacho ulikuwa unakitaka, umekikosa, leo ndo unataka urudi kwa Ashura. Na hata kama Ashura atakukubali, utamfanyia hivyo hivyo bado. Ina maana kwamba siku ukimpata mzuri zaidi ya yeye, utamuumiza, sio? Sikiliza nikwambie, Ashura alikupenda sana. Tena alikupenda upendo mfano wa jua linavyochomoza asubuhi. Lakini sasa hivi ushachelewa. Upendo wa Ashura umekuwa kama jua linavyozama. Naomba ufanye uende. Tena ninavyokuchukia. Fanya uende.
Toka babu, vipi?
Nenda, ungejua ninavyokuchukia. Nenda.
Ovyo. Ashura, Ashura. Nenda baba. He? Hakuna mtu mwenye muda na wewe. Ukisema cha nini, wenzako wanasema utakipata lini. Ukiinuka wenzao wanakaa.
Fanya uende.
Nenda. Vipi? Mbona king'ang'anizi hivyo?
Ulikuwa hujui kuimba kupokezana? Ashura, safi sana mdogo wangu.
Dada.
Katika siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha. Ule ujasiri ambao nilikuwa nautaka ndio huu kwako nimeuona.
Kweli? Asante dada yangu.
Achana naye.
Shemeji, mimi nimekuita. Na kukuita kwangu nimekuita, taarifa iliyokujia hapa ni taarifa mbaya. Yule mchumba alikuwa anahitaji kumuoa Mariam ameahirisha, hataki tena ndoa.
Sikuelewi shemeji.
Utamuelewa tu.
Hujanielewa kivipi na mimi naongea Kiswahili hapa?
Watu wameleta barua wenyewe. Leo hii tupo kwenye kusubiri majibu, wameghairi. Mariam, ni kweli anachosema shangazi yako?
Shemeji yangu nisikilize. Mariam jina lake limekuwa gumzo huku mtaani. Mariam amefanya uchafu mtaa mzima hapa, jina lake tu. Uchafu aliofanya mpwa wako. Yule mume anataka kumuoa Mariam, hana rafiki yake. Huyo rafiki yake yule bwana ametembea na Mariam. Na mbaya zaidi, Mariam na rafiki yake ambaye anakujaga naye hapa ni permanent. Muda wote unapomwona Mariam na huyo binti. Mariam ametembea na mume wa rafiki yake.
Mariam, hivi hichi anachokisema shangazi yako ni cha kweli?
Ha? Kasha ya bananga mtaani.
Ni kweli mjomba.
Mariam, sitaki kuamini kile kimbelembele changu cha kukutetea wewe. Nilikuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kukutetea wewe ulipoomba tukupe nafasi, tukupe muda ili ufikirie vizuri. Leo umekuja kututia aibu. Leo unanifanya mimi nianze kujuta kwa nini nilikuwa nakutetea. Nilifanya makosa gani mimi kukutetea wewe ulipoomba tukupe muda? Leo unakuja kututia aibu. Aibu kubwa hii.
Mjomba na shangazi pia na mdogo wangu Amina, naombeni mnisamehe sana, nimekosea mno, nimekosea sana mimi, nimekosea shangazi. Mjomba, wewe ndo mamangu uliyebaki, tena ni mamangu, sina mama mwingine zaidi yako. Shangazi, na wewe ndo babangu uliyebaki, kwani babangu na mamangu walipofariki, wewe ndo ulibaki kuwa babangu, lakini leo nimekukosea shangazi yangu,
Usiletea uchulo.
nimekosea mno mjomba, naomba mnisamehe, kwani mtoto anapoumia mkono
Sikiliza Mariam.
unapaswa kuosha. Naomba nimsamehe wazazi wangu, mdogo wangu, naomba unisamehe
Kwa hiyo unavyotulilia na kutilia uchulo wako, sisi ndo tutaenda kuficha ujinga wako uliofanya huko mtaani. Mi kila nikipita, yani kila mtu anaanza kunizodoa zodoa usoni kwa ajili yako. Ukafikiri kuficha ficha hizo kucha zako, mficha uchi azai dada yangu. Ukae ukilijua hilo.
Mariam, Mariam,
Umenizalilisha. Hivi Mariam mwanangu, hivi nilivyokulea hivyo? Mariam nimekulea toka kwa mdogo. Hiyo tabia umeitoa wapi? Ya kuvuruga ndoa ya mtu. Yaani umenisikitisha sana, yaani ndio siwezi kuamini. Mariam ukimwona ni binti mpole, ukimwangalia ni mpole, sauti yake tu kuongea shida, lakini ni mshenzi hapa mtaani hatari kumbe. Sitembee mimi huku mitaani. Na hivyo wanavyonijua mimi ni shangazi yake. Basi yani sina, yani hata kutoka nje sura yangu si niweke wapi Mariam. Cha kukusaidia, naomba uende kaishi na mjomba wako. Sitaki tena kuishi na wewe hapa.
najuta kwa nini nilikutetea. Nilikuwa niko mbele kwa kukutetea, lakini wewe unakuja kunidhalilisha. Wewe umemdhalilisha shangazi yako. Sawa, mimi siishi hapa, naishi sehemu ya pili kule, lakini shangazi yako unamweka kwenye wakati gani? Mdogo wako kila anakopita. Huo ni aibu kubwa, umewatia aibu kubwa sana.
mjomba, naomba mnisamehe. Hata pia naomba kaniombee msamaha kwa Jabali, kwani nimemuumiza sana.
Mariam, yani umeshatudhalilisha vya kutosha.
Leo hii bado unataka tuendelee kujizalilisha. Umeona haitoshi ulipotuzalilisha, ukaona tunataka sisi sasa tukajizalilishe. Yaani tutoke sisi tukaombe samahani, tukajizalilishe kwa mara ya pili. Wewe unafikiri mwanaume gani anaweza akakubali huu upuuzi, huu uchafu uliofanya wewe? Leo hii akakubali samahani yako, bado akaendelea kutaka kukuoa wewe kwa upuuzi uliofanya. Mariam, hakuna mtu atakayekubali. Hakuna mwanaume yeyote atakayejifanya yeye jasiri kukubali upumbavu huu. Kwa hiyo mimi nasema huu mzigo ni ubebe mimi, kwa kumpunguzia aibu shangazi yako. Mariam, nikiondoka naondoka na wewe, ili tupunguzie aibu katika huu mji.
Itakuwa vizuri sana. Mariam, ukizidi kuendelea kuishi hapa na mimi nitakuumiza. Kwa sababu mimi sipendagi ujinga. Sipendi ujinga. Na mimi ndio maana nilikuwa nakazania huyu atoke aende akaolewe kule akakae na mwanamume wake.
Shangazi, naomba nisamehe. Naomba niendelee kubaki na wewe.
Mariam, nimekusamehe. Ila utafanya uchukue vilago vyako uende kwa mjomba wako naye akajionee.
Shangazi, nimekuzoea. Tena najua nimekukosea.
Mama, sawa eh? Na kama ulizani kuwa kwamba kwenye shamba lako utapanda mafenesi ukavune dodo, umefeli. Alafu cha pili, dada yangu, anachokwambia mjomba wako ni kitu kizuri sana. Kwa vile ujinga uliofanya hapa mtaani kutuchafua, watu bado wana maneno maneno. Kwenda kukaa kwake kwa muda fulani au miaka hata miwili, watu wakasahau haya maneno yakaisha, then utarudi, tutaendelea kuishi pamoja.
Sawa?
Mimi nimekubali. Nenda kwa mjomba.